Mimi niendelee kukushukuru kwa kikao chako cha jana na leo. Kwa kweli unakitendea haki kikao. Umewapa nafasi wajumbe wa kikao hichi wazungumze. Lakini na mimi nitoe baadhi ya masikitiko machache, kwa sababu tunajenga, tunaboresha. Nilianza kuona kidogo kikao chako kiharibike kidogo wakati wa pale unaposema yatokanayo. Maana mimi kama katibu ndio kazi yangu kwenye hayo mambo. Bahati nzuri nimefanya kazi kwa karibu sana na mkuu wa wilaya Nyamagana. Huwa naamini sana kwenye eneo la yatokanayo, kama haujatekeleza manake utekelezaji unaendelea, huwa hakuna kulumbana. Na ndio maana kikao kizuri, wajumbe hawa naamini kila wilaya wanazungumza sana haya mambo, na kama kulikuwa na jambo la kuboresha kwenye kikao chako, hapa ndio wanakuja kuboresha, wala hawarejelei yale ambayo hawakuyafanya. Ndio maana ya kikao kikubwa kinameza kikao kidogo, lakini mawazo yalianza kwenye wilaya zao ili waweze kukusaidia kwenye kikao hichi cha kwako. Kwa mimi niendelee kutoa rai tu, nilisema mwanzo jana, ambao wale tulikuwepo pamoja, tuna dhamana kubwa sana, tuna kazi kubwa sana. Mjue mnatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi, ilani hii ya 2015 2020. Mimi nitakuja kushangaa tu siku hiyo namuona mtu ukimuuliza, na bahati nzuri mwenyekiti wetu yuko smart sana. Tunapokwenda kwenye chaguzi unakuta moja kati ya watendaji kama hawa anakwambia mimi sio mtu wa CCM, mimi ni wa vyama vyote. Hapo ndo tutakapoagana pwani, ndani ya maji ni kazi. Utatusamee tu tukifika hapo, kwa sababu sisi wote tunajenga nyumba moja. Unamsaidia rais, mimi namsaidia mwenyekiti wa CCM. Ndio maana tuko hapa tunajenga nyumba moja. Kushindwa kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa hakupo. Kama kuna mtu anaota ndoto za mchana, endelea kuota, sisi tunakuacha. Lazima tuambie ukweli. Haya anayoyasimamia mkuu wetu wa mkoa ambaye ndio mwenyekiti kwenye kikao hichi, akiwa na maana CCM inatekeleza ahadi zake, lakini bado tunahakikisha kwamba ushindi ni lazima, kwa sababu wanachama wa Chama cha Mapinduzi na wananchi wote kwa ujumla wa Tanzania wana imani na CCM yenyewe. Ndio maana sisi tukapewa dhamana. Angalieni watu walio nje ya mfumo ni wengi wakiwaamini wewe. Angalia mkurugenzi, una watu wangapi nyuma yako wanajua unatekeleza ilani ya CCM. Angalia mkuu wa idara ulioko, kuna watu wangepata nafasi ulionayo, lakini wewe wanakuamini, ndio maana unasimama. Twende na Magufuli, twende na mwenyekiti wa CCM wa taifa, tumsaidie mwenyekiti wetu wa mkoa hapa, ambaye ndio mkuu wa mkoa. Mimi tutakwenda pamoja na nyinyi. Uongo wangu mimi kwa Magufuli ni sawasawa na ukweli wako wewe kwa mkuu wa mkoa. Tutamalizana hapa hapa. Lazima tuelezane ukweli leo, lakini kwanza tupendane, tushirikiane, tuaminiane, tuthaminiane, lako la mwenzako, lako la kwangu. Kesho tunaanza ziara ya kamati ya siasa ya mkoa, wakurugenzi mpo, wakuu wa idara mpo, na wengine wote wapo. Tutapita huko, twendeni pamoja, tushirikiane, tunajenga nyumba moja. Majina yangu kwa wale ambao jana hatukuonana, naitwa Kali. Jina moja, ukilijua hilo ujue ndio katibu wa CCM mkoa wetu wa Mwanza. Wote ni wamoja. Njoo tujenge Tanzania ya leo na Tanzania ya kesho. Miaka 100 CCM haiondoki madarakani. Asanteni kwa kunisikiliza.
Na mimi nasema siku zote afya ya kikao ni kuwa na mawazo tofauti tofauti. Ukishakaa kwenye kikao wote mkawa mnafikiri kwa aina moja, basi afya yenu inakuwa imeteteleka. Na naona hapa katibu wa CCM mwisho alipomalizia hapa akatikisa kidogo. Lakini yote hii ni katika kuboresha afya. Unajua, kwa asitoke mtu asigafilike. Afya na madaktari wanasema wakati mwingine ukiwa mtu ambaye upatipati malaria, siku ukipata malaria kuna hatari ya kifo. Lakini mtu ambaye anashtuliwa shtuliwa, mara nyingi unamkuta anatembea barabarani anakwambia nasikia joto tu.
Kumbe anatembea na malaria. Lakini mtu asiyepata malaria akiipata, watu wote wanajua huyu ni mgonjwa. Kwa hiyo mimi nasema yote haya ni mazuri. Hata mwanzo wa kikao pale kuna mzee mmoja alisema, mimi nafikiri hapa kuna ngumi zitatokea. Hamna ngumi, ni kuboresha afya tu. Kwa kila mtu anaongea, mwingine anaongea kwa staili anapaza sauti, mwingine sauti ndogo. Lakini ukishakuwa mwenyekiti mzoefu, unajua hapa ni katika kuwekana sawa tu. Sasa mimi niseme wote tumetimiza wajibu wetu kwa kikao hiki na hakuna aliyetoa hoja dhaifu. Wote hoja zetu tulizojenga zilikuwa na nguvu sana, na kwa namna moja au nyingine zimechangia sana. Nikirudi kwenye swala la bajeti, mimi niwasisitize wenzangu tulioko kwenye nafasi zetu kwenye ngazi ya mkoa na wilaya, umakini kwenye kusimamia bajeti, kwa sababu bajeti ni utaratibu tu wa mgawanyo wa rasilimali katika mfumo rasmi. Ndio maana ya bajeti, iwe nyumbani, iwe kwenye shule, iwe kwenye taasisi, iwe kwenye duka, iwe kwenye kampuni kubwa, iwe kwenye serikali za mitaa au serikali kuu. Ni mfumo rasmi tu wa mpangilio wa matumizi na mapato ya rasilimali. Kwa hiyo umakini unahitajika zaidi. Ukitizama bilioni 356 na kama na sita za bajeti hii tunayoenda nayo. Je, kila siku nawauliza wenzangu, mtu akishuka Mwanza akakaa wiki moja ataona kwamba kuna bilioni 356 iko kwenye mwaka huu wa fedha na inaendelea kutumika? Kuna kitu gani kitamuashiria kwamba kuna ufadhili wa serikali kuu wa bilioni 356? Hiko ndio ambacho wote tunatakiwa katika kila mtu kwenye nafasi yake. Sasa kwa kila mtu atizame, wewe ulioko Sengerema, hiyo inayoingia Sengerema, mtu akija ataiona? Wewe ulioko kwenye jiji la Mwanza, wewe ulioko Ukerewe, ulioko Buchosa, ulioko Kwimba, Misungwi, Magu, Ilemela, inaonekana? Hiyo ndio itakuwekea uhalali pale ulipo. Na mwisho wa siku wala swala hili la utekelezaji wa ilani halitakuwa na maswali mengi. Kwa hiyo mimi ningeomba tunapokuja kwenye masuala ya kusimamia rasilimali na utekelezaji wa miradi, umakini uwe mkubwa zaidi. Lakini mimi niwashukuru wadau wenzetu, wadau wa vyama vya siasa na wadau wengine kutoka hata kwenye taasisi zisizokuwa za kiserikali. Mara nyingi wamekuwa wakitukumbusha na kutueleza sehemu ambazo zina mapungufu. Mimi naamini hawa ni wadau muhimu sana. Lazima tuzingatie maoni na ushauri wao, ili sisi tulioko kwenye mifumo tusijisahau. Kwa hiyo hili ni la muhimu sana. Lakini lingine kubwa ambalo ni ajenda ya serikali ya awamu ya tano ni mapato. Hebu turudi haswa kwenye ngazi za wilaya na halmashauri, tuweke mikakati ya dhati. Mwezi huu wa tatu tunamaliza robo ya tatu ya mwaka wa fedha. Katika mkoa wetu, msimamo wetu ni kwamba inapofika tarehe 1 ya mwezi wa 4, kila halmashauri iwe imekusanya 75% ya bajeti yake ya mwaka huu ya mapato ya ndani. Sasa kila mtu aweke nguvu. Tuna wiki moja na ushee wa kukamilisha hilo lengo. Lazima tusifike na mahali mtu akajilegeza. Badala ya kukusanya, mtu anahangaika kutengeneza maelezo. Kazi ni kukusanya mapato, kazi sio kutengeneza visingizio na maelezo ya kutokufikia lengo. Hiyo sio kazi tulioajiriwa. So wewe kiongozi wa kupigiwa kura au uliyeko kwenye ajira, hilo ndio lengo letu. Na tunapofika tarehe 30 ya mwezi wa 6 lazima tuwe tumefikia 100% na zaidi ya malengo.
Kwa hiyo mimi niseme hata ndugu zetu wa TRA tumeshakubaliana tukae tuone mambo ya kufikia 87% ya makusanyo mwaka huu hapana. Mwaka huu ni 100%. Sasa ni afadhali punda afe mzigo ufike. Lakini hatuwezi kukaa tukajadili jinsi ambavyo hatuwezi kufikia malengo. Haiwezekani. Na bahati nzuri malengo ya mwaka huu watu walijipunguzia. Tukakaa hapa tukasema tuyaongeze. Yakaenda huko sijui kimetokea nini, yamepunguzwa. Kwa hiyo mimi sidhani mwaka wa fedha wa 19/20 atatokea mtu asifikie lengo la makusanyo. Kitakuwa kituko. Kwa sababu baadhi yetu hata ya malengo ya mwaka huu yamepunguzwa. Sasa usipofikia lengo unaashiria nini? Kwa mimi niseme swala hili la mapato ni lazima, kwa sababu haya malengo yote ya kimaendeleo tunayaweka yanahitaji rasilimali fedha. Sasa hatuwezi kufikia haya malengo kama hili hatutalifanyia kazi. Na miradi inaendelea kuwepo, serikali kuu inafadhili sana. Kama sasa tunazungumzia watoto kubanana kwenye madarasa, kuna fedha zimetolewa kwa ajili ya kukamilisha maboma. Juzi hapa nimeletewa taarifa ya siri eneo moja ambalo silitaji, nalifuatilia. Tayari watu wameshakaa vikao vya kupiga zile pesa, hata kabla hawajaweka vikao vya mikakati ya kukamilisha majengo. Haiwezekani. Kuna mkuu wa wilaya hapa nimemwambia jana, eneo lako lina tatizo, tayari kuna mikakati ya kupiga hizi fedha. Anajifahamu. Najua na maeneo mengine sijapata taarifa. Haiwezekani. Katika fedha hizi atakayejaribu kuzipiga naye atapigika. Hatuwezi kukubali. Sasa fedha za Watanzania zinapatikana kwa nguvu ya wananchi wetu, tuwatendee haki. Kuna hela za P4R nazo zimekuja, lazima nazo zina mpangilio, na waheshimiwa wakuu wa wilaya katika hizi mnawajibika moja kwa moja. Tusije tukatokea wilayani mkuu wa wilaya anasema sina taarifa hii, sina taarifa. Hatutakuelewa. Kwa sababu wewe kila siku asubuhi, mchana, jioni huko na mkurugenzi, inakuwaje huna taarifa? Mwenyekiti halmashauri hatutakuelewa. Kwa sababu wewe ndio mwenye halmashauri, inakuwaje hujui linalotokea pale? Si tutaamini ni usanii tu unaendelea. Na mimi naomba na shauri viongozi wa wilaya tusimamie fedha hizi kila senti mpaka tuione inavyotumika. Lakini hivyo hivyo kwenye hospitali zetu za wilaya zinavyojengwa, vituo vya afya na maeneo mengine. Swala la lishe limeongelewa hapa, ni ajenda nyeti sana. Viongozi wa wilaya, wakuu wa wilaya na wakurugenzi, toeni kipaumbele kwenye ajenda hii. Hali ya lishe kitaifa si nzuri, na kwenye baadhi ya maeneo yetu inatisha zaidi, wala tusidharau. Dada yangu pale alisimama, mi si mshabiki wa kauli alivyoipresenti, lakini maneno yake aliyoyasema kwenye swala la lishe ni kweli, linaakisi kwenye maeneo mengi tu. Unaweza kushangaa unamuona mkuu wa mkoa asubuhi anapayuka tu. Mkuu wa mkoa kila unaomwambia anakuwa mkali tu, mkali tu. Yote haya ni changamoto za kilishe. Sasa unaweza kufikiria ni kwa sababu ya chai ya asubuhi, kumbe swala hili lilianza tokea hujazaliwa. Sasa kuta mkuu wa mkoa tu ni mkali kila wakati. Hata ukimwambia mkuu leo mshahara umeingia benki, yeye anakuja juu tu. Sasa unashangaa hapa kuna changamoto gani? Kumbe ni swala ambalo limejikita kwa muda mrefu. Hapa wewe unaona tu reflection ya tatizo lililojengeka kwa ndani sana.
Sasa tunataka kuokoa kizazi ili tutoke huko. Na kwa sababu tunasema tunataka Tanzania ya viwanda, ya uchumi wa kati, hatuwezi kuepuka mambo ya kimkakati kama haya. Lingine ni swala la elimu. Mimi mwenyewe nimesikitishwa sana leo na presentation ya elimu. Lakini nasema ni waahidi kama mwenyekiti, hili tutasimamia. Hakuna nyenzo nyingine kubwa ya kututoa hapa tulipo kuliko elimu. Na ndio maana leo mada ya bodi ya mikopo, mada ya Chuo Kikuu Huria tuliziruhusu zije. Lakini vile vile tuko kwenye mkakati wa kutengeneza kikao cha wadau wa elimu cha mkoa ambacho tunafanya kila mwaka, ili tupate muda wa kutosha kwenda kwenye undani wa swala hili. Niwaelekeze kwenye wilaya, tukae tujadiliane swala la elimu kwa kina. Mkoani hapa tukisema tunakuja mkoani, hata tukakaa wiki, kama kwenye wilaya na halmashauri zetu hatujakaa tuka exhaust, tukaingia kwenye undani wa changamoto za kielimu, tukija hapa mkoani tutakuwa tumekuja tu kufanya gumzo tu. Ni vizuri kwenye wilaya mkafanya vikao vya wadau wa elimu, na mimi niahidi kabla mwezi wa 5 haujafika mwisho, kikao cha mkoa cha wadau wa elimu kitakuwa kimefanyika, na sisi tutategemea inputs za kutoka kwenye wilaya ndio ziendeshe hiko kikao. Kwa tunaomba kwenye wilaya mmalize vikao vyenu kabla mwezi wa 4 haujaisha, ili tuje hapa tuongee mambo ya msingi. Yameongelewa mambo ya michezo, mimi niahidi ili tutalifuatilia. Kamati ya michezo ya mkoa na za wilaya zitafanya kazi. Mimi ambaye ni mlezi wa timu zote za michezo yote, kwenye michezo tuna changamoto kidogo. Naibu wa mstahiki meya anajua, mwenyekiti wa halmashauri ya Magu anajua. Lazima tujipange, na viongozi wetu wa vyama vya michezo na timu zetu lazima wajipange. Wakati ule wa kuendesha michezo kienyeji umekwisha. Wadau wanajitoa sana, wanafika mahali wanakata tamaa. Hii kuhangaika sasa kwa uhaba wa rasilimali ni matokeo ya kuchoka wadau. La sivyo, watu wengi ni washabiki wa michezo. Tunaona jinsi ambavyo watu wanajaa uwanjani tukiwa Kirumba pale, tukiwa Nyamagana. Sio kwamba watu hawapendi, lakini viongozi wetu kwenye baadhi ya maeneo, mimi sisemi wote, wanakatisha tamaa wadau. Kwa mfano, wala sitaki kuficha, kinachoendelea sasa kwenye timu ya Mbao hakinifurahishi. Na mimi nawapa muda, ikizidi nitaingilia kati, tusilaumiane. Timu ambayo tumehangaika hapa kuipandisha, Alliance yenyewe tumepambana hapa ipande, leo tunapambana Pamba ipande, lakini kuna baadhi yetu timu zikishapanda wanajisahau. Hatuwezi kukubali hili, kwa sababu hii michezo ni kwa ajili ya maslahi mapana ya kitaifa na ya wananchi wote. Kwa viongozi wenzangu, tuwahakikishie sisi kama viongozi swala hili liko katika ajenda yetu na wote kwa pamoja tunalithamini sana. Niwashukuru sana Mkurugenzi mkuu wa bodi ya mikopo kwa somo alilotupa. Mimi najua ni swala la muda tu, tungempa muda zaidi, mimi ninavyomfahamu tungefurahia mada ile. Lakini sisi tukuhakikishie kwenye mikakati ya kuhakikisha bodi ya mikopo inajengewa uwezo zaidi kwenye kukusanya na mikakati mingine tushirikishe katika mkoa wa Mwanza. Sisi tuko tayari, wakuu wa wilaya wapo, sisi tuko tayari kutambua watu wanaotakiwa kufanya marejesho, lakini kushirikiana kuweka mifumo, kwa sababu sio nyinyi ni kitengo kimojawapo, tuko kwenye mfumo huo huo. Kwa hiyo msihisi kwamba ni jukumu lenu. Sisi kama kuna nafasi tunaweza kuchangia kwenye mafanikio hayo, wala msisite, kwa sababu ni sehemu ya wajibu wetu. Sisi tutakuwa tayari wakati wote kusaidia na kushirikiana. Lakini Chuo Kikuu Huria kuna kazi kubwa ya kufanya kwenda mawilayani kama kila siku tunavyosema.
Potential students wapo wengi tu. Kwa tuweke mikakati tu ya kuwapata, na kwa sababu mfumo wenu uko rafiki sana, kwa hiyo kuna nafasi kubwa ya kupata wanafunzi wengi na kufanya chuo kikuu kiwe imara zaidi. Yamesemwa mambo ya mazingira hapa, hali ya hewa, nafikiri yote tutayachukua na kuyafanyia kazi na kuyapa kipaumbele kwenye mada za vikao vinavyofuata. Mwisho niseme tu kwamba wote tunawajibika kwa ajili ya maendeleo ya mkoa wetu wa Mwanza. Asitokee mtu akajihisi yeye hana nafasi ya kutosha. Hizi zingine ni dhamana tu. Lakini kwa maana ya nafasi ya kila mtu kwenye maendeleo ya mkoa, nafasi yetu iko sawa wote. Kwa tushirikiane, tuendelee kushauriana. Mimi namshukuru sana mwenyekiti wangu wa mtaa pale. Yeye hana simile. Yeye akiamka na jambo asubuhi, kama amesema lazima nimuone mkuu wa mkoa, nitamkuta hapa ofisini ananisubiri. Na hana shida. Ataniambia, ataondoka, ataenda kwenye shughuli zake. Sasa kama nimefurahi au nimechukia, yeye hilo alimuhusu. Yeye kaisha niambia. Lakini naomba na yale maazimio ambayo tunakubaliana siku zote, utaratibu wa sasa tumeubadili. Kikao kinachokuja, azimio ambalo muhusika hata alisimamia na kulitekeleza, tutachukua hatua, hata kama ni kumwandikia barua ya onyo. Lazima sasa kila mtu ataandikiwa barua ya maazimio, atapata wiki hii baada ya kikao, lakini utekelezaji lazima ufanywe na taarifa ya utekelezaji ijibiwe kwa maandishi, taarifa iletwe kwa maandishi. Na kama taarifa ya ziada itatakiwa kwenye kikao, basi ataombwa kutoa taarifa ya ziada. Lakini hakuna mtu atakuja hapa akatoa maelezo ya mdomo utekelezaji wa azimio. Hapana. Sasa turudi kwenye misingi inayohitajika ya kazi hizi. Wakati mwingine tukienda hivi ndio mwisho wake kwenye vikao tunaleta kama sitofahamu. Lazima sasa turudi kwenye misingi na kila mtu aishi kwa misingi.